Huenda haya hapa ni mambo ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na wimbo wa Komasava Remix kutoka kwa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Khalil Harrison, Shley Nkosi na Jason Derulo. Moja kati ya ngoma kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz toka ameanza kufanya muziki. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imemfanya Diamond Platnumz amefika sehemu ambako huenda alikuwa anahitaji kufika kwa muda mrefu. Hii ni ngoma ambayo imemwekea Diamond Platnumz rekodi ambazo wasanii wengine kuja kuzivunja au kuja kuzifikia itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu imefika pakubwa zaidi. Wimbo huu wa Komasava Remix inakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri ndani ya muda mchache toka ulipoachiwa. Wimbo huu uliachiwa Julai 2024 kwenye mtandao wa YouTube. Ndani ya masaa kadhaa tu ukaingia kwenye trending na ukachukua nafasi ya kwanza kwenye YouTube Music Video Trending, na mpaka sasa hivi bado upo namba 1 kwenye YouTube Music Video Trending. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani kuwa wimbo huu ni mkubwa kiasi gani. Una wiki mbili na bado unashikilia nafasi ya kwanza kwenye trending. Lakini kuachana na kuwa kwenye trending, una zaidi ya watazamaji milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Kuachana na hilo, ni wimbo ambao umetokea East Africa wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard Afrobeat Songs USA. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani kuwa ngoma hii inafanya mambo mengi makubwa kutoka ukanda huu wa East Africa. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo unaweza kusema shut up Diamond Platnumz kwa kubwa ambayo anazidi kuyafanya, moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya mambo makubwa, kuachana na ngoma zake kubwa ambazo amezifanya ambazo zimefanya rekodi kubwa kwa mziki wa Tanzania, lakini Komasava pia inakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Kuna ngoma kama Inama ambayo ilifanya na Fally Ipupa, kuna ngoma kama Wa ambayo ilifanya na Koffi Olomide, lakini kuna ngoma kama Yope ambayo Innoss'B alimshirikisha. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo ukiangalia Diamond Platnumz amefanya makubwa sana, haswa kwenye mtandao wa YouTube ambako ni ngoma ambazo zina namba kubwa sana kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini kuachana na hiyo pia ngoma hii ya Komasava imekuja pia kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia ni moja kati pia ngoma ambazo zinaendelea kukimbiza. Hebu fikiria kuwa wiki mbili tu ina zaidi ya watazamaji milioni 10. Baada ya miezi 3 au baada ya mwaka mmoja itakuwaje? Itapiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo unaona kwa kiasi gani kuwa ngoma hii ni ngoma kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kitu kikubwa zaidi ni airtime ambayo Diamond Platnumz anaipata kutoka kwa Jason Derulo, kwa sababu sehemu nyingi ambazo wanakwenda kuperform basi anajipa nafasi ya kuelekeza mashabiki zake ni namna gani ambavyo ngoma hii ya Komasava inaimbwa pia na kuchezwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Jason Derulo anafanya Diamond Platnumz, na hii tunaweza kusema hakuna msanii mkubwa ambaye anaweza katamani kufanya collab na mtu alafu ngoma ikawa haiendi, haswa remix. Kama ngoma OG imefanya vizuri, msanii mkubwa akifanya remix ya ngoma lazima atamani kuona remix na kwenda zaidi ya OG. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho Jason Derulo anaendelea kukifanya kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo labda ulikuwa ufahamu kuhusiana na ngoma Komasava Remix kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa na Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Shley Nkosi. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment. Usisahau kusubscribe, like, comment pia share na watu.